Zoezi la kupanda mlima Kilimanjaro kama sehemu ya maadhimisho ya uhuru wa Tanganyika limekuwa likifanyika mara kwa mara katika mlima Kilimanjaro kwa lengo la kuenzi harakati zilizoasisiwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwaka huu zoezi hili linafanyika kwa mara ya tano mfululizo tangu lilipoasisiwa na kampuni ya Zara Tours ikishirikiana na mamlaka za serikali hususan shirika la hifadhi ya taifa TANAPA.
Ni furaha kubwa sana kwa Zara Tanzania Adventure, yani tumekuwa honored today. Nashukuru sana kwa kila kitu na asanteni sana, na mimi niko very comfortable Kilimanjaro. Kilimanjaro ni ya kwangu, nilianza muda mrefu sana.
Msimu huu wa tano tunategemea kuwa na utofauti kidogo. Kwa hiyo tunakaa na viongozi wetu wa TANAPA pamoja na KINAPA ili kuweza kuboresha na kuongeza chachu ya watu kupenda kutembelea vivutio vyetu vya ndani. Umeshiriki na watumishi wa serikali, taasisi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunajenga utamaduni wa kutembelea vivutio vyetu vilivyo katika mkoa wa Kilimanjaro.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ametoa wito kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi katika zoezi hili ili kuonyesha uzalendo hususan mwaka huu wa uchaguzi.
Kupitia kampeni hii ya tano ya Twendeni Kileleni, nataka kutoa wito kwa Watanzania wa mkoa wa Kilimanjaro, wafanyabiashara wakubwa waekeze hapa.
Kulingana na hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro KINAPA, zaidi ya pandaji 200 wanatarajiwa kushiriki katika zoezi hili.
Na kama kawaida watu wana hofu kiumwa inakuwaje? Mwaka huu tutakuwa na underground clinic ambazo zitakuwa zinatoa huduma ya kwanza na kushauri kama uendelee na safari au ni wa siku 2 au ni wa siku 3. Lakini tunazo helikopta pia, kampuni huwa ziko standby kwa ajili ya kusaidia kutoa huduma. Kwa hiyo tuwaondoe hofu, lakini mlima huu tunaambiwa kila siku, ukiona haukufai shuka, upo kila siku, yani hautakaa uondoke. Kwa hiyo usilazimishe. Ndio philosophy ya kupanda mlima, pole pole.
Upandaji mlima Kilimanjaro kama sehemu ya maadhimisho ya uhuru uliasisiwa kwa mara ya kwanza mwaka 1961 na Captain Alexander Nyirenda ambaye alipandisha pamoja na bendera ya taifa Mwenge wa Uhuru ambao ulipelekwa hadi kilele cha uhuru umbali wa meta 5895 kutoka usawa wa bahari Kilimanjaro.